Yes, hello my people, mambo vipi na hujambo wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, naamini unaendelea vema kabisa, heri ya mwaka mpya popote pale ulipo. Naamini unaendelea vema na katika shughuli zako za kila siku. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako kabisa mulwa na barabara ambayo inakuletea habari, matukio na updates mbalimbali. Karibu tujue ni nini kinaendelea duniani leo. Vipi mwaka mpya umekuwaje kwa watu wengine? Sherehe za mwaka mpya zilikuwaje katika viwanja tofauti tofauti, na kuchukua moja kwa moja mpaka Mombasa, Kenya, ambako moto mkubwa wa ajabu umewaka katika jukwaa la Mombasa, sehemu ambayo wengi hawakutarajia. Of course ni moto ambao tangu nizaliwe sijawahi kuuona ukiwa na nguvu ya ajabu kiasi kile. Unajua kuna maajabu mengi ambayo huwa tunashuhudia katika dunia yetu hii, and watu wengi huwa hawazungumzi. Utasikia kuna maajabu ya dunia saba, mchanga unaohama Ngorongoro, kuna maajabu sijui chemichemi ya moto inayochemsha yai sehemu fulani. Utasikia maajabu kuna mti unatanuka, mti unahama mwelekeo. Maajabu kibao sana duniani, lakini moto uliowaka jana Mombasa juu ya jukwaa, yale ni maajabu ambayo ni makubwa makubwa kupita kawaida. Ni wachache sana ambao wanaweza wakafikiria na wakawa na nguvu ya kustahimili, hasa kama wewe ni adui wa mtu husika, kwa moto uliowaka jana Mombasa. Pale ndo nilipokuja kujua yes, wana Mombasa kweli wana moyo na roho ngumu, na nimegundua kabisa kwamba wana Mombasa wakikupenda basi wako tayari kufa na wewe kwa namna yoyote ile. Na hii ndio imejidhihirisha kwa Alikiba. Upendo wa wana Mombasa aisee umemsaidia katika moto ambao jana kwa kweli kwa namna moja ama nyingine ingekuwa kibongobongo, sijui tungesemaje. Sisemi kwa ubaya ama kwamba Bongo Dar es Salaam labda watu wana roho mbaya, hapana. Lakini kiuhalisia Alikiba nadhani unatakiwa kuwashukuru sana wana Mombasa. Alikiba anatakiwa kuonyesha moyo wa upendo zaidi kwa wana Mombasa, kwa sababu kwa ule moto sidhani kama wangekuwa maeneo mengine ungekuwa kwa hali kama ile. Ni vigumu sana kuona sehemu za burudani mtu kutoka let's say ni nchi tofauti, lakini ukaenda katika nchi hiyo na ukaonyesha performance yako ama ukafanya tamasha lako, alafu mwitikio wa watu ukawa mkubwa kwa namna ile. Sawa, wewe unaweza ukawasha moto mkubwa sana wa ajabu katika jukwaa, lakini watu wasiwe na mpango na wewe. Ila Alikiba kabahatika vibe ya moto ambao ameiwasha yeye kama kiongozi wa Kings Music, lakini kile kilichojibiwa na wana Mombasa pia kimekuwa kikubwa sana. Kabla sijazungumzia zaidi hiyo moto wa ajabu uliozuka katika jukwaa la Mombasa huko ambako Ali Salehe Kiba alikuwa anashusha show chini ya Mheshimiwa Joho. Nikukumbushe tu kwamba Alikiba Mombasa ni nyumbani, sababu kwanza kaoa hapo, lakini pia Kenya ni second home kwa Alikiba, miongoni mwa maeneo ambayo Ali Salehe Kiba anajivunia kwenda, basi mojawapo ni hilo Mombasa ama Kenya. Na ndio maana katika hii All One King Tour uzinduzi ulianzia Kenya kabisa, Naivasha. Alifanya show ambayo kweli wana Kenya walimpokea na walionyesha ushirikiano mkubwa, kwamba hii ni tafsiri halisi ya kwamba Alikiba tumemzaa wa Tanzania ama amezaliwa Tanzania, lakini si mtoto wa Tanzania pekee, bali ni Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Wana Naivasha walivibe naye sana, wakampa heshima kubwa, japo alikutana na challenge ya Eric Omondi wa Kenya huyu ambaye anasema 70% wa Kenyan. Watu walivutiwa zaidi na jibu lake la busara kwamba yeye hajawahi jikuza hata siku moja, anaacha watu wakukuze. Ukitaka kujikuza kuna siku utashuka kwa aibu kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu fulani la busara ambalo wengi hawakulitarajia, lakini the rest was the history. Baada ya show ya Naivasha akaenda zake Mwanza tarehe 17, kule ilikuwa 11 Mwanza pia akafanya vivyo hivyo. Najua tena ardhi ya nyumbani.
Watu wakampokea vema. Arusha ndo usiseme, kakutana na mkuu wa wilaya ya Arusha ambaye ni rafiki yake na alikuwa mlezi wake kwa kipindi kirefu. Bado akasema hapana, naenda kuupokea mwaka na ndugu zangu, wakwe zangu nyumbani Mombasa kwa Mheshimiwa Joho, rafiki yangu mkubwa. Kilichotokea ni historia, kawasha moto wa ajabu sana. Lakini pia heshima kwa wasanii wakongwe na wenyeji inazidi kumpa credit kubwa sana Alikiba kwa sababu amewaheshimu na kuwapa nafasi. Tunajua Otile Brown ni miongoni mwa watu ambao wako jirani sana na Alikiba na ni watu ambao wamepewa heshima hiyo na King. Lakini bado pia moto haukuwaka ndani ya Alikiba mwenyewe au juu ya stage peke yake akiwa na perform, lakini pia hata watu ukaambukiza mpaka kwa watu ambao walikubali vibe. Of course ikawa ni bonge moja la show ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mtu anatamani kuwa na show kali kama ile. Hongera kwa Kings Music kwa ujumla kwa kuandaa hili, lakini pia hongera Mheshimiwa Joho ambaye kwa namna moja ama nyingine ameonyesha kuwa mwanafamilia wa Alikiba. Wamekuwa marafiki muda mrefu, wamesapotiana muda mrefu hata kabla Ali Salehe Kiba hajaoa Mombasa, mpaka watu wakasema huenda hata Bi Amina kumpata, huenda Mheshimiwa Joho alihusika ya he. Stori za chini chini huko, stori za ndani ndani bwana, lakini kiuhalisia ni kwamba Mombasa pale watu wameenjoy show ya Kings Music. Lakini speaking of Kings Music, miongoni mwa surprise ambayo Alikiba alibring ni kuimba nyimbo ambayo haipo kwenye album, lakini nikakionjo tu na kuambia watu kwamba kuna nyimbo nyingi ambazo ni stock ziko ndani na anafikiria kuachia album nyingine 2022. Unajua unapofanya vizuri bwana, acha utambe tu kwa kweli. Alikiba ana haki ya kutamba, kaumaliza mwaka kwa kishindo sana, lakini pia anauanza mwaka kwa nguvu kubwa kwa sababu Only One King bado inaendelea kufanya vizuri. Ni album ambayo inaendelea kujenga heshima ya Alikiba, inaendelea kufuatiliwa siku hadi siku. Watu wanazidi kuipenda, watu wanazidi kuifurahia na kuonyesha ni kwa namna gani Ali Salehe Kiba kwa upande wao ni rafiki yao mkubwa sana. Kwa upande wao ni miongoni mwa watu ambao wanawaheshimu na wanapenda kazi zao. So hongera kwa Alikiba, lakini tunatarajia pia Kings Music ikaachia album ya Tommy Flavour, kama ambavyo EP ya K-Tuga tayari imeshatoka, inaitwa Safari. Tommy Flavour na alishatuambia kabisa kwamba album iko tayari imeandaliwa, kinachosubiriwa na ni management tu kutoa go ahead. And tukizungumzia kwa husu management, Alikiba anasema yeye yuko tofauti na wasanii wa Kings Music kwamba wao wanapangiwa na management, lakini yeye haingiliani nao kabisa. Kwa management ikisema K-Tuga leo achia wimbo, yeye Alikiba hana nafasi ya kupinga hata kidogo, kwa sababu kuna separation of power, lakini pia kuna maamuzi ambayo yanazingatiwa. And kizuri, kwa nini kazi nyingi zinazotoka Kings Music kwa sasa zimekuwa ni nzuri nzuri kupita kawaida? Hii ni kutokana na ukweli kwamba Kings Music bwana ni watu ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, wanafanya kazi kwa kushirikiana, na ndio maana kazi ikitoka inaletwa mezani, hii vipi, inaendaje, watu wanafanya kazi kwa staili hiyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe una nafasi ya kutoa shout out na kuwatakia kila lililo heri wapenzi wako, mashabiki, lakini pia na record label ambao unaipenda. Tuna Wasafi, tuna Kings Music, tuna Konde Music Worldwide, tuna Bongo Records, tuna The Industry, tuna Masauti na record label kibao ambazo unatamani mwaka 2022 katika kiwanda cha burudani basi ziende far zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, mimi nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini usisahau kusubscribe na YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.